Hilo hata mimi pia nakupenda sana.
Wow.
Yeah. Na waga na enjoy sana mara nyingi ninapokuwa na wewe, kwa sababu cha kwanza kabisa naamini niko na mwanamke special. Mwanamke anayejiamini, anajipenda. Unajua na wewe ni beautiful baby. Yeah, good. Far so good. Kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hata hivyo, hivi karibuni tuna mipango.
Dana. Dana. Huyu nani? Dana, huyu nani huyu?
Sikia bro. Jitambulishe wewe ni nani? Kwani unafika tu unakuta watu wametulia unaanza kutupigia pigia tu kelele.
Brother sikia, nakuheshimu sana. Sawa. Muulize huyu hapa ndo anifahamu vizuri.
Diana, tafadhali naomba niambie huyu ni nani?
Huyu ndo anakufanya ubizi kwa sababu hapa, si ndio?
Tafadhali naomba niambie huyu nani?
Hapana, mimi siendi.
Mchukue. Mchukue. Simama huko mchukue, mchukue. Nenda naye.
Hii jeshi hapa. Hii jeshi hapa. Haina shida.
Mimi sio mpumbavu na mimi sio mjinga. Naomba niambie huyu ni nani aliyokuja?
Baby, kweli simfahamu.
Wewe. Wewe. Unaleta utani, si ndio? Unajua ni mtu ambaye nakuheshimu. Unajua ni mtu ambaye nakutegemea. Unaona mimi mjinga, sijitambui. Sina uelewa. Eh? Tafadhali. Sihitaji tufike mbali katika hili. Naomba niweke wazi. Niujue ukweli baina ya hili jambo lililotokea. Endapo tenda tofauti, mapenzi yetu yatakuwa yamefika mwisho.
Hapana baby, kweli uniamini? Simfahamu huyo mtu.
Sasa umefika stage mbaya. Kama umefika hadi stage ya kuniongopea mimi, I swear haki ya Mungu nakuapia. Stage uliyofika ni mbaya, ni mbaya zaidi.
Hapana baby, simjui, simfahamu.
Unaweza kaendelea na ubwege wako.
Hapana baby.
Piga mshikaji. Ah, blaza.
Oh, inakuwaje?
Sana.
Shwari eh?
Fresh.
Aha.
Ni wako bwana huyu.
Yaani mwanangu mmechelewa kidogo kama mpira mwanangu ilikuwa bado dakika moja afu watu wamesawazisha wamebeba kombe. Aha.
Umechelewa kidogo.
Kwa hiyo ndo niliongea naye kwenye simu.
Eh, ndo mimi. Kuhusu mpenzi wangu kama nilivyokuambia kwenye simu.
Kuhusu yule demu wako mvadela nini? Chula na luka luka chula mregere degere chula na ndo anakutesa Mwarabu. Tazini nyinyi Waarabu mnavamia jiji. Nyinyi mishazi ya kula kula ulojo nini, mara mabomu umetegeshwa bomu kwenye kiuno, umeenda umelipuka guest, si umelipuka wapi? Huku Bongo ukija inabidi utulie, ukutane na watu ambao makontawa wanaojua madini. Unatangulizaje, unampaje mwanamke mapesa mapesa?
Sio pesa ndogo.
Wakati hapo mwanzo naomba kulikuwako na neno. Unatanguliza neno kwanza afu pesa ndo zije. Sasa unaenda kiboya boya mwanangu, unapigwa mahela manoti noti haya mwanangu, ungenipa mimi si nishajenga gorofa sasa hivi. Lakini mwanangu hapa ndo umekutana na dawa. Sema dawa.
Dawa.
Sasa nikwambie kitu kimoja, unachotakiwa hapo ni kutumia ujanja, kutumia usanii, kutumia sio akili, sema ubongo brakatatumba.
Akili. Bongo braka tatumba.
Yes, umeshakuwa mjanja. Unaona maneno, ukiyajua hayo maneno kuntu hayo mwanangu ufeli. Tumia akili kama za Sharukani. Sharukani huko analilia mapenzi lakini huko anapiga gemu. Kwa hiyo wewe tumia, usitumie pesa. Tumia maneno maneno mengi, tumia ujanja ujanja mwingi ule. Akiingia geto tu mwanangu, piga mzigo. Kama utaamua kuchomekea kama singeli, kama utaamua kuchomekea kama Aziz Ki kushika funguo, kama utaamua kupiga shenga shenga zile kama Chama, mwanangu ni wewe mwenyewe. Akishakuja geto, usionyeshe mbwembwe akatoa hajaingia geto. Akija geto ndio onyesha mbwembwe. Muongopeni, nishakununulia uwanja tayari na hati ya nyumba iko ndani. Kwa hiyo akija geto mwanangu, piga mzigo mle. Unafanya nini?
Namla.
Sio namla. Sema namla.
Namla.
Sio namla, sema nakula.
Nakula.
Ushaanza kuwa mjanja, ushanielewa? Wakati umesema hivi, mla cha mwenzake na chake uliwa. Kama hutaki chako kilio cha mwenzio usikile.
Hivyo hivyo.
Kamle. Ukishindwa mwanangu nipe mimi nimpige goma nimalize.
Ah, kupewe vipi ndugu yangu? Bwana unipe mimi bwana ndugu yako. Nimepata tabu na wewe umpe huyu tena.
Sasa wewe jamani, sinaona kama Khadija Kopa na Zuchu hapo.
Yote umetaka wewe kunizalilisha. Mambo gani unaniletea?
Zungua mchikizi wangu. Umeona mambo gani AB unaniletea sasa mshikaji wangu? Nadharaulika kwa ajili yako. Umeona mchizi hapo nidharau pale. Mimi kila siku nakwambia AB achana naye. Piga chini mzee. Focus mambo mengine mzee. Mambo gani hayo unaletea AB?
Lakini Kitasa, hutaki kunilaumu bro. Mimi nimekutoa kazini, tumeenda kwa mshikaji kuomba ushauri ili ya mambo tuyamalize. Unajua kiasi gani anavyompenda yule.
Sio kama nakulaumu AB. Au mambo gani ya kishamba mzee? Naonekana mimi forena pale ujue. Au kamu mzee.
Basi poa, niacha nifikirie kama ushauri alionipa mshikaji, alafu nitakupa feedback.
Poa basi, ngoja mimi kamaliza madeni ya watu.
Diana, umefuata nini kwangu mimi hapa Diana? Naongea na wewe. Eh? Unasikia au vipi?
Baby, najua nimekukwaza, nimekukosea. Naomba unisamehe.
Hapana. Siwezi kukusamehe hata siku moja mwanamke wewe. Kumbe malaya kabisa wewe. Wewe ujinga uliofanya sio mzuri sana uliofanya ujinga wako.
Sawa. Nilipitiwa. Yaani nimejikuta tu nani nimeshawishika tu kusimama na yule mtu, ila kuwa najua nimekukosea, nimekukwaza sana.
Kwa nini nikataa pale mimi kushika mkono twende unakataa kwa sababu gani? Nimekununulia nguo. Nakupa hela kila siku. Shida nini sasa? Asikuridhishi.
Kweli bibi, yaani imefikia hatua ya kuniita mimi malaya.
Wewe ni malaya Diana. Wewe ni malaya ndio, wewe malaya.
Kwa kosa dogo tu unaniita mimi malaya kweli?
Kosa dogo ile pale, kosa dogo ile pale. Ile kosa dogo.
Je, umenikuta umenifumania na mwanaume geto?
Au nani yule pale?
Sawa, nimesimama na mtu sijakataa, ni mwanaume.
Nani yule sasa? Sasa je? Ehe.
Ila nimekuomba msamaha, nimejua ni kosa langu, maana nimekuta nimekuomba msamaha.
Hapana, siwezi kukusamehe hata siku moja. Nimekosea wapi Diana mimi? Hebu niambie. Shida nini Diana?
Haujanikosea kokote.
Sasa umefanya vile Diana lakini
Baby, nimeshawishika tu, please, nakupenda.
hapana Diana, wewe unipendi bana Diana.
Baby.
Nakushika mkono twende nyumbani lakini umenikataa kabisa. Kweli? Naomba ondoke Diana.
Baby, naomba unisamehe.
Sitaki, naomba ondoke, sitaki. Please. Naomba niache.
Kwa hiyo hautaki hata kuniona sura yangu.
Ondoka. Ondoka, sitaki, ondoka.
Sina thamani kwako.
Sitaki, ondoka. Wewe malaya ondoka bana.
Yaani kosa dogo na yaani unakufuta ile.
Sitaki, naomba ondoke. Please.
Baby, usiwe hivyo.
Sitaki. Naomba niache bana. Eti kutoka mimi basi. Tena tuachane kabisa mazima yani. Unisahau kabisa. Sio umeelewa? Umesikia lakini nilivyokuambia? Tupata sasa hivi Diana, utanipa maradhi. Kwa hiyo sitaki. Sio umeelewa?
Naomba unisamehe, yaani usinitamkie maneno, najisikia vibaya ndani ya moyo wangu.
Hapana. Please. Sitaki.
Nakupenda.
Hapana, wewe unipendi. Sitaki kabisa nisikie neno hilo.
Nipe nafasi ya mwisho nikuonyeshe upendo wangu wa dhati.
Diana, ondoka.
Naomba uniaminishe kuwa umenisamehe.
Ondoka Diana, usikii? Ondoka basi.
Mimi kuondoka siondoki.
Unataka kuondoka, si ndio?
Nakupenda.
Unataka kuondoka, si ndio?
Mimi nakupenda, siondoki.
Ondoka Diana.
Niue, nifanye ninachotaka, siondoki.
Haya, baki sasa tukuone sasa.
Sawa.
Sitaki salamu yako bwana wewe. Vipi wewe siniche wewe?
Sasa mshikaji wangu, mimi nilikuwa najua mwanangu.
Achana na mimi wewe mshamba wewe.
Sasa mimi ningejua demu wako ile ningefanya vitu kama vile.
Wewe wapi nikaushie baba.
Ile bahati mbaya tu mshikaji wangu, acha kumind vitu vidogo hivyo. Una mind kusoma demu wenzako tuwasaka hela, una mind kusoma demu mshikaji wangu.
Wewe mwanangu kausha mwanangu. Wewe siniche mwanangu wewe. Wewe kibentene mwanangu mwanangu gani kama hivyo wewe? Mshamba.
Kwani mimi nimekuja hapa kugombana?
Basi dada zako basi vipi wewe?
Mshikaji mbona ongea sana, afu mtoto wa kiume unaona bota sana mshikaji.
Hoja na mamba sana mwanangu, unajua ile mnyamwezi, unajua ile mbabe sana au vipi mwanangu? Wewe ni fala tu.
Kidogo mimi nakujua wewe mshikaji wangu, lakini mimi nilikuwa sijui kama yule demu wako.
Mimi nakukataa, sitaki hata ushikaji, sitaki na wewe, sitaki yani. Wewe myeusho sana wewe mwanangu.
Kwa mwanangu naamua kunikazia uongo.
Mimi nakukazia mwanangu kibenteni wewe nini wewe? Nini baba?
Dalili mwanangu, unaongea shit sana mwanangu.
So shit mimi nakuchana. Hizo habari achana nazo.
Unajiona kama ile Kinondoni ushafika mwanangu au vipi?
Hapo sikia sasa mwanangu. Hapo ni Kinondoni au vipi? Kama ni Kinondoni hapa hapo utahama.
Sitaki tukosane mshikaji wangu. Mbona unataka kuforce bifu mshikaji? Mbona mimi nakuchukulia baridi wewe mwanangu wa faida?
Alafu unataka kuleta zile shari shari.
Wewe mwanangu wewe. Wewe ni mwanangu?
Wewe mwanangu.
Wewe si niche wewe, wewe sio mwanangu bwana. Wewe si mshamba tu mwanangu wewe. Afa kino utahama hapo wewe.
Ah.
Hapa kino utahama, nakwambia kweli utahama hapo.
Unanikatia wangu.
Mshamba wewe. Wewe nini wewe?
Baridi mwanangu. Kama unaona kaza baridi basi wewe kaza tu.
Toka kibenteni wewe, kibenteni wewe nini wewe?
Wewe mwenyewe mshamba mmoja.
Unalelewa tu, toka hapa. Mshamba nini?
Azingua mshikaji wangu.
Tabia mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa, niambie.
Safi, unatoka wapi huko?
Gengeni.
Mimi mguu ulikuwa ni wa kwako na kuja kwako na shida na wewe.
Shida?
Eh.
Tunaweza tukaenda nyumbani labda.
Twenzetu basi.
Mambo Dana.
Safi shemeji, vipi hali yako?
Salama. Vipi mambo mengine?
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Dana, kuna kitu tuliongea Kitojo siku mbili hizi tatu kuhusu wewe.
Oh, kumbe kitu gani iko shemeji yangu?
Aliniambia kuhusu mahusiano yenu kati ya wewe na Kitojo. Na licha ya hivyo, alisema alishakufumania na mwanaume njiani.
Kwa hiyo shemeji, yani Kitojo haja kuambia maneno wewe?
Kwani kuna ubaya?
Na nilijua hilo shemeji, ila hadi mambo mengine mimi na yeye lazima aje kukwambia.
Hujui kama mimi na Kitojo ni maswaiba?
Oh, najua shemeji. Unavyoniona hapa, yaani nimeongea naye sana nikimwomba msamaha, hataki kunielewa.
Ya hivyo kitu kimemgusa, ndio maana kaja kuniambia mimi. Hebu kaa chini na kuongea naye Kitojo. Kitojo mbona anakupenda tu Dana.
Nalijua hilo shemeji.
Niambie niambie mwanangu.
Kama kaa ndugu yangu. Fresh.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Niambie kaka.
Tupo.
Ushi ni aje ndugu yangu?
Mapambano yanaendelea.
Karibu ndugu yangu.
Kaa kwanza. Huyu mshikaji utakuwa unamjua huyu?
Namjua mpumbavu anaitwa James huyu.
James.
Kwani kafanya kitu gani?
Huwa na shida naye muhimu sana kaka. Na shida zingine ni za siri. Kwa kama nitampata utakuwa umenisaidia sana.
Alafu jamaa unamjua huyu.
Umenisaidia sana.
Huyu jamaa alinichukua demu wangu huyu mshikaji. Huyu James huyu. Huyu jamaa na mind mshikaji huyu mimi huyu. Yaani kimkamata mshikaji na mtia ngumi nyingi huyu mshikaji huyu.
Jamaa anaonyesha ndio michezo yake kuchukua mademu za watu.
Yeye ndio zake huyu jamaa huyu, yaani huyu jamaa huyu. Nishamwambia sana mwanangu, hapo Kinondoni utahama. Nilimwambia sana lakini hanielewi. Yaani mpaka nafikia hatua, sawa mwenyekiti mwenyewe anamtafuta, amhamisha kabisa. Kwa sababu ana tabia kijiji sana huyu mshikaji.
Tunaweza tukampata vipi? Sasa unapajua.
Yaani kupajua mimi sipajua napokaa, lakini kama inawezekana cha msingi iwe nipe namba ya simu, sawa?
Yeah.
Na nikimuona tu sehemu yote, sawa, mimi sitaki anione. Kwa huyu mshikaji huyu, yaani huyu wala usiwe na wasiwasi, huyu kutampata vizuri tu bila shaka yote. Sasa nakupigia simu yako, unakuja tunampiga tukio wote wawili, maana na mind huyu mshikaji, yani msingi tapiga ngumi huyu mshikaji.
Basi hilo ni wazo zuri. Basi chukua namba yangu andika.
Nipe namba yako ndugu yangu, usiwe na wasiwasi.
Hapa.
Iko wapi namba?
Iandike.
Ah, ndio hii.
Iandike hapa.
Hapo unyama. Sasa fresh, usijali mwanangu.
Haina noma mama. Fanya hivyo mama.
Kwa na amani sana bro, sawa?
Ehe, tushafika, niambie. Ulikuwa unataka kuongea nini?
Tabia mpenzi wangu. Mimi sipendi ukae sehemu mbovu kama hizi ajabu ajabu. Mimi nimekunulia nyumba iko Mbezi.
He?
Na Hati pia niko nayo na nimeongea na ndugu zangu kutoka Dubai, kesho kuna gari ambayo inaingia hapa. Vyote ni kwa ajili yako mpenzi wangu, sababu nakupenda sana. BM nimekuagizia, kwa hiyo nadhani kesho asubuhi itafika, kwa hiyo utakuwa na nyumba yako pamoja na gari.
Kweli baby?
Yeah.
Jamani. Oh, ndio maana nakupenda. Ya basi tuende ndani tukaongee.
Wa Mamilo. Shatoa mwanaume hapa nishafika. Hivi mama.
Basi.
Kuna shida gani? Kama hamna naomba nipite.
Ah, subiri.